Inasikitisha kidogo. Kuna makundi mawili ya wale mnaonisikiliza. Kundi la kwanza ni vijana na kina dada na kina baba ambao tunapozungumza sasa huna mke, huna mume, na unatamani siku moja uwe na mke, uwe na mume, na unaona kuna haja hiyo. Wengine mnaomba, hamna uwezo wa kuchumbia, maana mila na desturi hazikuruhusu kuchumbia. Unamwona kijana unampenda, unatamani angelisema neno, lakini amekuwa bubu. Unaomba, Mungu anaonekana kutoa jibu, inakuwa kama amekwenda likizo, halafu mara unashangaa amechumbia binti mwingine. Usiku huu hulali, unapata vidonda, maana matumaini yako yote ulikuwa umeweka huyo kijana, uliamini ndio anakufaa. Unakuwa na shida. Hata wakati mwingine na kanisa unahama, maana sasa moyo wako unauma, hata huwezi kustahimili kumwona huyo kijana akiwa anatembea na huyo msichana mwenzako, roho inakuuma. Unashangaa tu mtu amehamia kanisa lingine, maana anajaribu kushughulikia maumivu yake. Jamani, hayo mambo yapo hayapo? Na tunapoona watu hao tunaweza kuambia maneno, lakini kumbuka kwamba mwanadamu ameumbwa na hali ya kutaka kuwa na mtu wa kuishi naye. Kwa hiyo maumivu ya namna hiyo ni halali. Hata tunapoongea nao tuwatie moyo, maumivu hayo ni halali ndani ya mwanadamu alivyoumbwa. Mwanadamu ameumbwa na hali ya kutaka kuwa na mahusiano na mtu mwingine. Omba Mungu akusaidie, lakini tusipuuze hayo mahitaji. Lakini kuna kundi lingine mnaonisikiliza, la wanaume na wanawake ambao mmeoa, na ulipooa na kuolewa ulikuwa ukikidhi hii haja ya kutokuwa mpweke, ukamshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupatia mtu, ukafurahi kwa miezi kadhaa na huenda kwa miaka kadhaa. Lakini tangu wakati huo kumetokea sitofahamu, kumetokea mambo na changamoto ambazo zimeondoa ule ukaribu, zimeondoa ule ukaribu, ile intimacy, ule uwezo wa kuwa muwazi kwa mwenzako na kufungua moyo wako kwake. Imeondoa ile hali ya kuaminiana na kujua kwamba huyu mtu ninaweza kumpa moyo wangu na akaushikilia asiuvunje. Na kwa hiyo sasa tuna nyumba nyingi za watu waliooa na kuolewa ambao japokuwa wana watu waliopaswa kuondoa upweke wao, lakini sasa wana upweke na wamekuwa staka, wamekwama, wana mkwamo, maana huyu aliyetakiwa kuondoa upweke na kumsaidia sasa hawezi kuondoa katika upweke, na sasa hajua afanyeje. Hili kundi ni kundi ambalo nataka utafakari kwamba je, ni wapi tulipoanza kwenda mbali mpaka tukawa hatuwezi kutimiza hii haja ya mwenzi wangu? Kitu gani kilitokea katika maisha yetu ambacho kimefanya kwamba mke wangu au mume wako